Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi kwa majina yangu naitwa Mchungaji Yohana William wa kanisa la Neno la Unabii hapa Iringa mjini. Namshukuru Bwana kwa ajili ya matendo yake makuu na kwa ajili ya upendo wake. Leo nina jambo ambalo nataka niwashirikishe ndugu zangu katika Kristo na watu wampendao Mungu. Kabla sijawashirikisha, acha nimshukuru Mungu ili nikushirikishe hilo jambo. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya upendo wako na ukweli wako na neema na rehema zako nyingi kwetu wanadamu uliotuweka chini ya jua. Kwa utukufu wako ninawaambia ndugu zangu, kama ulivyonijalia kunifundisha na kunielekeza, na mimi nawaambia kwa utukufu wa jina la Yesu, naomba Baba rehema yako na nguvu ipite kwa watu wako uliowalizia. Amen. Leo ni siku ya pili, naendelea na maombi ya kuliombea taifa la Tanzania ambalo na mimi ni mmojawapo wa Watanzania. Lakini leo asubuhi ya leo pia Bwana amenikumbusha kuna jambo ambalo halijaisha, lilifanyika kwa kiwango kikubwa, lakini hatukumalizia. Bwana Yesu ameniambia hilo jambo tayari limeshafika mbele zake, na kwa sura ili inayoonekana inaonekana kama yule mtu anayehusika na upande wa kupewa haki yake, mimi sijampa, na kama mimi sijampa, anaonekana yeye Yesu ndio hajampa. Sasa nikamwambia Bwana, nifanyeje? Akasema hili jambo natakiwa uwaambie watu, watu wapate kujua. Wapendwa, nimepata kiwanja cha kanisa na ndo nipo hapa, hapa ndo kanisani, na hapa nilipo hapa ndo kwenye nyumba ya sala, ndo tumetengeneza template, tuko hapa. Hiki kiwanja mwenye eneo ameniuzia milioni 55. Nilimbembeleza nitolee milioni 15, alikataa, akasema hapunguzi hata kidogo. Na niliporudi hata kwa Bwana, Bwana akasema kubali, nikakubali. Tayari ameshazipokea milioni 44, na tukaenda kuandikishana mwaka jana, tukaandikishana kwa wakili na mashahidi, na shahidi wake na mimi na shahidi wangu. Utaona hapa, yeye anaitwa Charles Musa Msemwa, mimi naitwa Yohana William Mwamuyenzi. Mimi ndio mnunuzi na yeye ndio muuzaji, na picha zetu ni hizo hapo unazoziona hapo. Picha yangu mimi ndio nainunua na picha yake ndio anayeniuzia, na hata hela zimeandikwa. Lakini mkataba huu tulikubaliana Mwaka jana mwezi wa 10 niwe nimeshalipa. Yule mtu alivyonikubalia kuniuzia, lengo kwa msaada wa Bwana niwe nimemaliza, lakini muda ulifika ukapita na nilikuwa sina hizo hela. Lakini sasa kinachoendelea mpaka leo mwezi wa 5, kinachoendelea yule mwenye eneo Charles Musa Msemwa, tafasiri alionayo mimi nimemdhulumu kwa sababu nimelikalia eneo, naendelea kutumia, nafanyia ibada, na hela zake zilizobaki milioni 11 sijampa. Kwa hiyo Bwana Yesu ameniagiza nikwambie wewe unayenisikiliza na unayeniangalia, hizi hela ninahitaji nimpe, tunahitaji, yani anazihitaji mwenye hili eneo. Kaniambia hivi asubuhi hii, yeye ni Mungu wa haki na ni Mungu mtakatifu. Haiwezekani huyu mtu ananidai alafu mimi naendelea kupewa maelekezo mengine na afanyia kazi, wakati yule mwenye lile eneo hana amani na mimi, na yeye ni Mungu wa amani, na natakiwa nifanye kazi yake kwa amani. Kwa hiyo nikawa namuuliza sasa, Bwana, nafanyaje? Akasema ili jambo litangaze, wako watu watakaopewa mguso na Bwana watafanya hili jambo. Niwaambie wanadamu wenzangu, ukweli ni kwamba tunaitwa na Bwana Yesu, hatuitwi kwenda kuchukua hela benki. Tunaitwa kulihubiri neno la wokovu, neno la uzima, watu wasamewe dhambi, wafunguliwe. Kama hivi hivi leo niko siku ya pili kwenye maombi ya toba kwa taifa la Tanzania juu ya miungu inayofanya uharibifu na kuwatesa watu, wanakufa watoto wa mama, wanakufa mpaka viongozi. Tunawapoteza kwa sababu ya uovu wa hila za hiyo miungu inayowatesa. Sasa tunapopewa maelekezo ya maombi, tunapoomba kupitia maelekezo ya lile neno aliyotusemesha, ndio tunaleta dawa. Yaani mchungaji ni daktari wa rohoni. Uchungaji hausomewi, ni wito, unaitwa, unawekewa mahali, unatengenezwa na yeye mwenyewe anakufundisha kwa staili anayotaka, sio anayotaka mtu. Na ukifika muda anakutoa yeye kwa anavyotaka yeye, anakupeleka anakotaka yeye. Kwa hiyo wapendwa, tunapitia katika maisha ambayo si ya mpangilio wa elimu ya watu fulani, hamna. Ni mpangilio wa Bwana Yesu mwenyewe, na maeneo tunayotakiwa kusimama ni anayoyataka. Hata ili eneo ni yeye mwenyewe ndio alilolitaka, akasema hili eneo mimi ndio nimetaka. Kwa hiyo hata hizi gharama ni kwa sababu ya yeye mwenyewe. Na kuomba mwanadamu mwenzangu, ikiwa utapata huu ujumbe, acha kusitasita. Hebu fikiria, kwa nini yule mtu alisimamia milioni 55 na kwa nini zimeshatolewa milioni 44? Je, milioni 11 ndo ziwe nyingi kuliko milioni 44?
Hapana. Kwa hiyo ninakuomba ndugu yangu, mwanadamu mwenzangu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba tumalizie hizi hela za huyu mwenye kiwanja hiki. Anadai haki yake, ni haki yake, nimpe. Na nisikiliza nikwambie ndugu yangu, usifikiri ukitoa milioni 11 zako tukanunua tukamalizia hiki kiwanja Mungu atakuacha. Mungu hawezi kukuacha, ni lazima akubariki, lazima akuinue, lazima akubadilishe, kwa sababu hapa ni mahali pa matengenezo ya mioyo ya watu, wanatibiwa, ndoa zinatibiwa, watoto hapa waliwahi kupotea, watoto hapa walipotea, mtoto wa mtaa huu wanne, watoto wa kike wawili, wa kiume wawili. Tuliingia kwenye maombi usiku, walipotea saa moja moja. Tuliingia maombi usiku, tulipopata taarifa usiku wa saa 7 tuliingia kwenye maombi kumwomba Mungu awarudishe. Bwana Yesu aliwarudisha watoto, hawakuuawa, na walikuwa tayari wamesha kusudiwa wauawe, watupwe kwenye mto, lakini Mungu alienda kuwasaidia, wakatolewa pale kwenye lile lijumba, wakajikuta wanaongozwa kuja kanisani. Walikuja kanisani hapa saa 9. Kwa hiyo kanisa sio eneo la kawaida, ni eneo ambalo Mungu ana makusudi ya kuponya nchi, mkoa hadi taifa. Angalia leo tupo kwenye maombi ya taifa la Tanzania. Ni siku ya pili, tuna siku 7 na kuomba kwa upendo wa Mungu. Naomba fungua moyo wako tumalizie milioni 11. Huyu mtu hapo juu hapo wa mwanzo huyu ni haki yake tumpe. Yeye alitoa kwa ajili ya kanisa, naomba tufanye. Una milioni 5, una milioni 10, tumalize. Hata na wewe una milioni 1 changia, una 500,000 changia. Tena ikiwezekana kabla hata maombi haya hayajaisha, tufanye hili jambo. Maombi haya tumalizia Jumapili, ndio siku ya 7, lakini hili limekuja na kushauri mwenzangu. Aliwahi kuniambia kwa habari ya jambo hili, ukikubali wewe kufanya kwa ajili yake, ili eneo ni la kwake, sio la mtu. Yeye Bwana Yesu atafanya kwa ajili yako. Naomba nisiwe na maneno mengi, nitakutajia namba ya simu ambayo unaweza kutuma M-Pesa, unaweza kutuma Tigo Pesa, lakini pia hata akaunti ya NMB ninaweza kutajia zote kwa upendo wa Mungu Baba. Tulipe. Mimi nafata maelekezo na Mungu yuko tayari kufanya kwa ajili yako. Basi nianze na namba ya M-Pesa. M-Pesa ni 0768 51 55 93. Narudia, namba ya M-Pesa 0768515593. Jina langu naitwa Yohana William Mwamuyenzi. Namba ya Tigo Pesa 0652015593. Tigo Pesa 0652015593. Jina ni hilo hilo, Yohana William Mwamuyenzi. Nitatoa namba ya ile kadi ya NMB, nitaiandika hapo. Ukiwa tayari, toa kiasi chochote. Yamkini Mungu amekusudia kufanya kitu kwa ajili yako. Sikiliza nikwambie, Mungu hashindwi kumtumia mtumishi kwenda akaokote hata popote tu pale atakapotaka. Lakini sikiliza nikwambie Mungu alivyo. Mungu huwa anafanya kitu kwa faida. Mungu anafanya mambo yake kwa faida kwake na kwa wanadamu. Hii milioni 11, kuna watu wanaweza kafungua hata kampuni, kuna watu wanaweza akatolewa hata kwenye mauti, kuna watu wanaweza akazuiwa hata mabaya mengi angewapata, lakini kwa sababu umefanya kwa ajili ya Bwana, Bwana hawezi kukuacha, hata kuacha. Na nakuombea hapa kwa jina la Yesu, Bwana afanye. Baba Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo uliye hai, ninawaombea hawa watu wako kwa ajili ya utayari wa fedha za kiwanja cha nyumba yako ya sala. E Bwana, naomba wakumbuke, naomba Baba wajenge kwamba hili ni la kwako wewe, kwa utukufu wako Mwokozi. Mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye uweza, ukaguse biashara zake, ukaguse kazi yake, ukaguse ndoa yake, ukaguse e Mungu na afya yake, katika jina la Yesu ukamwinue. Roho ya mapoza katika kila eneo ikaachie kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nimewabariki watu wako.